Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tupo katika kuelezana faida mbalimbali na katika kuelezana na kutuliana fadhila ambazo zinapatikana katika Qur'an al-Karim. Leo kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha kwa kutupa afya mimi na wewe tukaweza kukutana tena kwa mara nyingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha leo kufikia katika suratu Yusuf, sura ambayo ina kisa ajiba, ina kisa maarufu na watu wengi sana wanapenda kuisoma suratu Yusuf. Lakini sura hii ina mambo makubwa na ina maajabu makubwa na ina fadhila nyingi sana ambazo wewe Muislamu unatakiwa kuzijua fadhila hizo. Tumsikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambiaje kuhusiana na fadhila ambazo zinapatikana katika suratu Yusuf. Qala alayhi salatu wassalam, man katabaha wa sharibaha wa sa'ala Allahu rizqa wal khududata 'inda jami'in nas balagha dhalika wa idha katabaha ar-rajulu wa 'allaqaha 'alayhi fi hirzihi tuhibbuhu zawjatahu mahabbatan shadida. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man katabaha, yoyote atakayeandika suratu Yusuf kisha akiitia kwenye maji karatasi ile, umeandika kwenye karatasi kisha karatasi ile ukaitia kwenye maji, washaribaha mauha, kisha ile maji ukayanywa, kisha wasaalallahu rizqa, baada ya kuyanywa ile maji ukamuomba Mwenyezi Mungu akujalie upate riziki, wal khudhuda inda jami'i nnas, na kisha ukamwomba Allah akupe hadhi, akupe heshima mbele za watu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema balagha dhalikan, jambo hilo utalipata. Ukitaka uombe kwa Allah kujalie upate riziki na uwe na hadhi mbele za watu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakupa kupitia suratu Yusuf. Lakini Mtume akasema wa idha katabaha ar-rajul, na sura hii atakapoiandika mtu, waallakaha alayhi fi hirzihi, kisha mwanamume yule akiandika kisha ile karatasi akaitia katika mfuko wake, basi tuhibbuhu zawjatahu, mke wake atampenda sana, tena mahabbatan shadida, mapenzi makubwa sana. Mwanamume atakayeandika suratu Yusuf kisha ile karatasi akaitia kwenye mfuko wake akaenda kwa mke wake, basi mume huyo atapendwa sana na mke wake, tena mahabbatan shadida, mapenzi makubwa sana kupitia suratu Yusufu alayhi salatu wassalam. Hizi ndo fadhila ambazo zinapatikana katika suratu Yusuf. Tukutane katika pati inayokuja ili Mwenyezi Mungu atuoneshe mambo mengi sana na maajabu makubwa sana yanayopatikana katika Qur'an al-Karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.